Karibu Silent Ocean. Kwa muda wa siku 2 sasa tangu tulipoposti picha zetu kuwa tulialika wageni pamoja na wateja wetu, ndugu, jamaa na marafiki katika dina ambayo tuliandaa hapa Guangzhou nchini China. Leo hii jiunge nasi na kupata kujua matukio mengi ambayo yalijiri katika siku ile. Kati ya wamama tuliowaalika katika dina hii walipata nafasi ya kuongea na kutoa ya moyoni mwao.
Mimi kwa jina naitwa Jamila Mohamed Matingas. Leo na furaha kubwa kabisa kuwa hapa nchini China. Tumeungana na wenzetu walioko huku na mabosi wetu walioko huku. Tumeunganika pamoja, tumefurahi, tumekula, tumekunywa. Yaani imekuwa ni furaha kubwa kwa kweli. Silent tunawapongeza kwa jinsi ambavyo wanawakea wateja wao wa Tanzania kwa ujumla. Hawaangalii ni wateja tu, hata wale watu wengine, kwani ni mambo mengi yanatokea, lakini Silent wanakuwa wako mstari wa mbele sana kuangalia wanaopata matatizo, wanaumwa, wanaoipoteza mali zao, huwa wanakuwa mstari wa mbele sana. Kwa hilo tunawapongeza sana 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 kabisa. Tunaomba Mwenyezi Mungu ajalie baraka kwa mwaka ujao, kuanzia nchini kwetu, rais wetu. Mwenyezi Mungu awavushe kwa salama, watuongoze kwa salama, na pia ndugu zetu wa Silent Ocean nao pia vile vile tunaomba Mwenyezi Mungu azidi kuwazidishia imani, awape nguvu waweze kuendelea kutusaidia. Na pia nashauri wale ambao hawajajiunga na Silent, na washauri wajiunge na Silent. Silent wako vizuri, Silent wako juu, Silent wanakea. Mwenyezi Mungu abariki Tanzania, Mwenyezi Mungu abariki Silent na watu wake na wote kwa pamoja. Inshallah, amina.
Amina. Mbali na hapo, wamama hawa walifanikiwa kutoa shukrani na pongezi kwa serikali ya awamu ya 5 inayoongozwa na rais wetu mpendwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli.
Kwa jina naitwa Amina Hamisi Maketa, ni mteja wa Silent, ni mteja wa Silent mama, tuseme mama dumu, ni miaka mingi nipo Silent, naipenda Silent. Kwa kweli namshukuru Mungu mpaka hapa tulipofikia. Tanzania kwa kweli tumepata rais mchapakazi, Rais John Pombe Magufuli, anatetea wanyonge, ametukwamua tulipokuwa tumefikia, na sasa tunasonga mbele kama sisi wanawake, ametuweka kipaumbele sana sana. Tunamshukuru rais wetu kwa kutujali na kututhamini. Mwenyezi Mungu amzidishie na Mwenyezi Mungu amweke miaka 100. Tutafika tunapopahitaji. Tanzania itakuwa kama Guangzhou.
Mbali na hapo, mmoja wa staff wetu ilikuwa ni siku ya birthday yake, hivyo tulipata nafasi ya kumfanyia surprise kidogo na kumtakia kila laheri katika mwaka huu mpya. Ikumbuke kwamba mwaka huu 2020 Silent Ocean tumekuja kivingine kabisa. Kuwa karibu nasi katika mitandao yote ya kijamii, hakikisha unakuwa makini na kuwa tayari kwa lolote. Asanteni sana na karibuni sana Silent Ocean.